Kwa hiyo jitahidini sana tufate mwongozo wa dini yetu ili iendelee. Lingine naomba niseme kwamba wakina baba tujitahidini sana sana sana, au niseme wakina baba na kina mama, kutokana na hali hii ya Kigoma iliyopo, wallahi inatisha. Tuliwasikia jana kwenye semina habari ya ushoga na hii habari ya kuhiji, wallahi inatisha. Inatisha sana. Na hao watu wanaofanya mambo haya wanahakikisha vyombo vya habari havisambai Tanzania nzima mpaka wapate nguvu. Kwa hiyo sisi tutahakikisha vyombo vya habari vya imani vinakemea na vina repeat na vinarudia na vinarudia na vinarudia mpaka wakimbie hapa. Waone kweli hija bado iko Maka. Wao kama na hija zao wafanye. Hichi walichofanya wao wangefanya Waislamu leo, mashehe wetu wangetiwa ndani. Mimi nakwambia ni ukweli. Tunawaambia wakome na dini yetu. Hatutokubali Waislamu, na tukisikia wanakuja kufanya hija tutakuja wote Kigoma hapa. Wasiguse miji yetu mitakatifu, tunasema wasituchokoze. Na Waislamu wa Kigoma mmekuwa wapole kupita kiasi. Vipi mtu anaitukana Maka na Madina, nyinyi mmekaa hapa mnanyamaza? Inakuwaje swala hili? Linakuwaje? Mimi nashindwa kushangaa kabisa yani. Waislamu tumekuwa wagonjwa kiasi hichi jamani. Sisi tunawaambia iwe mwisho. Na watu wa Kigoma tunakwambieni, mkisikia hiyo tarehe mtuambie. Tutatangaza Waislamu wote wa Tanzania waandamane waje hapa.
Takbir!
Hatuwezi kukubali sisi. Hatuwezi kukubali dini yetu inachezewa. Mnavaa majilbabu, mnavaa makanzu na makofia. Watu wanachezea dini yenu. This is too much. This is too much. Ziwa Tanganyika liko Burundi, kwa hiyo wakitoka Tanzania watakwenda Burundi, watawaambia Waislamu wa Burundi kwamba hapa pia wanaweza kufanya hija. Kesho watakwenda Kongo. Kesho kutwa watatuambia Tanzania nzima. Tunaiomba serikali ingilie hili. Tunaiomba mapema ingilie hili na kuwapiga marufuku. Maana imekuwa rahisi sana sisi Waislamu kuwa very cheap. Ni bidhaa rahisi kabisa sisi. Tumevumilia vitu vingi, sasa wanafanya vitu kutuprovoke. Hii ni provocation. Hapo naomba kusema tunawashukuru sana watu wa Kigoma. Muendelee kupata elimu, someni jamani, someni. Wakina baba na kina mama, kisheni watoto wenu wanasoma dini na nyinyi wenyewe msome. Radio Imani ipo, madarsa yapo katika misikiti, msome. Baada ya hapo mimi nafunga rasmi kongamano hili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.